God.
Na zaidi sana mipango na mikakati tofauti
And above all, the strategies and the plans and the way how you will pay cost will determine the true changes in your life.
na jinsi utakavyoamua kulipa gharama itaamua mabadiliko ya kweli katika maisha yako. Tutakwenda kuangalia leo
We are going now to read.
kwa habari ya kutembea katika uwepo wa Mungu.
We are going about walking in the presence of God.
Kutoka 33:11-20.
Exodus chapter 33, verse 11 to 20.
Mungu alikuwa akisema na Musa
God was speaking to Moses,
akamwambia, uwepo wangu utakwenda pamoja na wewe.
and he told him that my presence will go with you.
Lakini maombi ya Musa yalikuwa ni kuona madhihirisho makubwa ya utukufu wa Mungu, na alitaka uhakika wa uwepo wa Mungu pamoja na yeye.
But the prayers of Moses was to see great manifestation of the glory of God. And he wanted the assurance of God, of the presence of God, to go with him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, church.
Ndugu zangu, uwepo wa Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana.
Dear brethren, the presence of God is of more importance.
Na wiki hii tumekuwa na experience ya ajabu.
And this ending week had a very wonderful experience.
Tumekuwa na uzoefu ambao hatujawahi kuwa nao
We have a new experience of being powered with the Holy Spirit.
wa kumiminiwa Roho Mtakatifu. Na jioni tutakuwa na shuhuda mbalimbali.
And tonight we will have great testimonies.
Watu wametendewa miujiza mikubwa.
Many people have received great miracles.
Watu wamekutana na Mungu ana kwa ana.
They have encountered face to face with God.
Watu wameinuliwa imani zao.
They have been uplifted in their faith.
Watu wamerejeshewa huduma zao.
They have been restored their ministries.
Familia zetu zimerejeshwa na watoto wetu wamekombolewa katika jina la Yesu.
Our families are restored. Our children are restored. In the name of Jesus.
Nataka nikwambie, uwepo wa Mungu ndani ya nyumba yake hapa BMCC sio wa kawaida na hautaondoka, bali utaendelea kudumu katika jina la Yesu.
I want to rest assure you, the presence of God in the house of God, in here in the BMCC, is not of usual and will never depart. Will continue in the name of Jesus.
Tukuze Yesu kwa makofi mengi.
Clap big hands to Jesus.
Watu waliokuwepo tulifurika siku ya.
For those who were here on Thursday, we were overpowered.
Hatuna namna ya kukusaidia ama kukueleza ilikuwaje.
We have no way to explain how God ministered to us.
Hata yule aliyefurika hana namna nzuri ya kukuambia kilichomtokea.
Even the one who was baptized has no way to explain what happened.
Lakini tunachojua ni kimoja, kwamba uwepo wa Mungu ulifunika nyumba hii.
But what we know, that the presence of God came down, overpowered, covered this here, was shaken by the power of God.
Mahali hapa palitikiswa na nguvu za Mungu, na uvumi kama uvumi wa upepo ulitufunika wote.
And the winds like the winds covered all of us.
Mawasiliano ya dunia yakakata, tukawa tunawasiliana na Baba ambaye yeye ameamua kutubadilisha ili tuendane na mabadiliko.
The connection was disconnected. There was no connection on earth because we are communicating with God. Because He decided to change us so that we can walk with the changes.
Mpe Yesu utukufu mwingi.
Big hand to Jesus.
Sasa uwepo wa Mungu ni nini?
So what is the presence of God?
Maana ya kwanza ya uwepo wa Mungu
First meaning of the presence of God
ni uso wa Mungu ama upako wa Mungu
is the face of God. Is the fresh anointing of God.
ama udhihirisho wa nguvu za Roho.
Or is the manifestation of the powers of the Holy Spirit.
Huo ndio uwepo wa Mungu.
That's the presence of God.
Lakini kimsingi Mungu ana sifa kuu, yuko kila mahali.
But in fact, God has a distinctive character of being omnipresent.
Mungu yuko kila mahali.
He is everywhere.
Lakini ninachotaka ujue ni kwamba tunataka udhihirisho wa uwepo wake.
But what I want you to know is we desire to see His manifestation.
Nimesema ni wakati wa kubadilika na kubadilika.
I've said this is the time of changing.
Tunataka tunapokuja ibadani
We want when we come to service that we don't just come and depart as how we came.
tusiingie na kutoka kama tulivyoingia, bali tuingie tukutane na uwepo wa Roho Mtakatifu ambao utatubadilisha, utabadilisha akili zetu, utabadilisha mtazamo wetu, utatupa akili mpya ili tubadilishwe na kuendana na mabadiliko katika jina la Yesu.
But when we come to service, we want to encounter with the presence of God that will transform our lives, will transform our minds, will transform our thinking. We give new minds so that we can change and walk with the changes in the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, church.
Lakini uwepo wa Mungu ni ngome au wigo unaotuzingira tulioamini.
But also the presence of God is the fortress or is the covering, is the protection that protects us who are believers.
Uwepo wa Mungu ni ngome.
The presence of God is the fortress.
Unapokuwa katikati ya uwepo wa Mungu, nisikilize nikwambie, yaani kama kuna adui anakufuata, lazima aanze Mungu Baba, aingie kwa Mungu Mwana, kwa Mungu Roho Mtakatifu, ndiyo akutane na wewe.
When you are in the midst of the presence of God, listen very carefully. If there is enemy following you, I must encounter with the God Father. He goes to the God Son, God Father, God the Holy Spirit. Then if he manage, we encounter with you.
Uwepo wa Mungu unapotufunika, hakuna chochote kibaya kinaweza kutudhuru, kwa kuwa Mungu ametuzingira kama ngome katika
When we are covered by the presence of God, there is nothing bad that can harm us, because our God is incubating And Jesus told his disciples, John 14:15, I will not leave you as orphans.
Yohana 14:18, sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu.
I'm coming to you back.
Nini maana ya yatima?
What does it mean to be an orphan?
Yatima ni mtu asiye na wazazi, asiye na baba wala mama, hana mahali pa kukimbilia, hana mahali pa kukimbilia, hana mtu wa kumsaidia.
An orphan is a childless. Is a child who does, is a fatherless, a child who does not have father and mother. He has no place to go. There's no someone to help.
Akasema sitawaacha ninyi yatima.
So God said, I will never leave you as an orphan.
Lakini kwenye Matendo ya Mitume, wakati Yesu anaondoka, aliwaambia wanafunzi wake, msiondoke hapa mpaka mtakapovikwa uweza utokao juu.
But in Acts, when Jesus was ascending, he told the disciples, don't depart until you are powered with the power from above.
Alijua hatuwezi peke yetu, alijua wanafunzi hawawezi, akasema msitoke humu mpaka mtakapovikwa uweza.
He said he knew that we are not able alone. He knew that the disciples could not make it. So he said, never depart from Jerusalem until you are powered with the power.
Na uweza ni uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu.
And the power is the presence of God in our lives.
Hivyo wanafunzi wakatulia, wakasubiri ile siku ambayo walimiminiwa Roho Mtakatifu.
So the disciples were appointed. They were waiting to the that day. They were being filled, powered with the Holy Spirit.
Na Matendo 1:8 inasema mtapokea nguvu akisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi katika Yerusalemu, Uyahudi, Samaria, hata mwisho wa nchi.
And Acts chapter 1 verse 8, it says, you will receive power when the Holy Spirit come upon you. You will be the witness in Jerusalem, in Judea, in Samaria, even to the edges of the earth.
Piga makofi kwa Yesu.
Hallelujah.
Uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu, kuvikwa uwezo.
The presence of God in your life. When you are power, you are clothed with the power.
Ndugu yangu, kama hujavikwa nguvu za Mungu, kama hujajazwa Roho Mtakatifu, kama hujafunikwa na uwepo wa Mungu, dunia hii changamoto zitapambana na wewe.
If you are not clothed with the power of God, if you are not filled with the power of the Holy Spirit, if you are not covered by the power of God, this world you will face a lot of challenges.
Akili zimekwama,
Minds have limitation.
elimu zimekwama, fedha zimekwama, hata nguvu za mwili zimekwama.
Education has limitation. Money has limitation. Even the physical muscles has limitation.
Nataka nikupe angalizo asubuhi ya leo.
I want to give you something to work, to see.
Uwepo wa Mungu ni wa muhimu kuliko chochote.
The presence of God is more important than anything.
Uwepo wa Mungu utakufikisha mbali.
The presence of God will take you far.
Uwepo wa Mungu utakupa maono yanayotekelezeka.
The presence of God will give you vision that will accomplish.
Uwepo wa Mungu utainua biashara zako katika jina la Yesu.
The presence of God will lift your business in the name of Jesus.
Mpe Yesu makofi mengi makubwa.
Big hands to Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Akili zetu hazina matunda tusipokubali kujaa Roho, tusipokubali kufunika Roho, ni kama tunajaza gunia maji, halitakaa lijae.
Our minds have no fruits in that area. If we are not ready to receive the power of the Holy Spirit, we are just filling water a sack. We are filling water in a sack.
Tunataka uwepo wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu.
It will never be filled, but we need the power of the Holy Spirit in our life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa natamani nikusaidie jinsi ya kutembea katika uwepo wa Roho Mtakatifu, kutembea katika uwepo wa Roho Mtakatifu.
So I want to help you how to walk in the presence of God. How can you walk in the presence of God?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndugu zangu, siri kubwa ya watakatifu wengi kwenye Biblia, mafanikio makubwa unayosoma leo, siri ni kutembea katika uwepo wa Roho.
Dear brethren, the secret of many saints in the Bible, their great achievements that you read in the Bible, their secret was in walking in the presence of God.
Katikati ya wiki nilikuwa nazungumza kwa habari ya Luka 9.
In the midst of the week, I was speaking about the Luke of chapter 9.
Nikawaambia kuna mambo mengi yanayozungumzwa kwenye Luka 9
And I said there are many things taught in the book of Luke chapter 9.
ambayo ukisoma sawasawa utagundua kwamba Yesu anapenda mabadiliko na kubadilika.
When you read carefully, you will discover about Jesus. He loves changes and to change.
Utaona jinsi ambavyo Yesu aliondoka na Petro, Yohana pamoja na Yakobo, walienda mlimani kuomba.
You read that how Jesus went with Peter, John, and Jacob. They went to the mountain to pray.
Lakini Yesu akiwa katikati ya uwepo, sikiliza, jambo la kwanza, sura yake ilibadilika.
While in the midst of the presence, listen, the first thing, his face was transfigured.
Lakini jambo la pili, mavazi yake yalibadilika.
The second thing, his clothes were changed.
Nisikilize nikwambie, katikati ya uwepo wa Bwana ndiko badiliko la kweli na badiliko la kudumu.
Listen carefully, let me tell you. In the midst of the presence of God, there is a true change. The true change which is sustainable.
Uso ulipobadilika, ina maana alipokea kibali kwa Mungu Baba.
When his face was changed, he received acceptance from God.
Wakati mavazi yamebadilika, alivuliwa mavazi yale ya kukataliwa, mavazi ambayo hayana faida, akavishwa vazi la utukufu ambayo ni kutangaza yeye ni mwana wa Mungu.
When his clothes was changed, he was put off of old clothes of rejection, the clothes of no profit. He was covered with the glory clothing, which is to declare he is the Son of God.
Piga makofi kwa Yesu.
Big hand to Jesus.
Wakati Yesu anaomba mpaka sura ikabadilika,
While Jesus was praying to the point of his face to change, that was the changes.
hayo ni mabadiliko. Lakini mavazi yake tunaambiwa naye yalibadilika.
But his clothes were also Changed.
Yakawa yanametameta, wanasema.
Was just brightening.
Sasa maana ya uso kubadilika, leo hii wengi hatujui kama kuna kukosa kibali.
So the meaning of the face changing. Today, many of us, we don't know there is a point of missing acceptance.
Ndio maana unataabika, ndio maana unatumia fedha nyingi, ndio maana unatumia akili nyingi, lakini mabadiliko yako namna hii, katikati ya uwepo wa Mungu anaachilia kibali, anaachilia kibali.
That's why you are struggling. That's why you use a lot of money. That's why you are using a lot of money. But the changes are in this way. In the midst of the presence of God, He released the favor. He released favor.
Popote unapokwenda unakubalika katika jina la Yesu.
Wherever you step, you are accepted in the name of Jesus.
Pokea kibali cha Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Receive acceptance of the Lord. Receive favor in the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, church.
Mavazi yake yakaanza kung'aa, mavazi yake yakaanza kung'aa.
His clothes started to be lightening. His clothes started to light, to be lightened.
Wakati mwingine tumevaa mavazi tusiyoyajua, mavazi machafu, mavazi ambayo hayaeleweki, unahangaika na hata wengine wanasema wakuombee nyota yako.
Sometimes we have clothes that we don't know the background. The dead clothes. The dead is that the clothes has not been known. You are struggling, and sometimes we are being asked to pray for your stars.
Hakuna cha kuombewa nyota.
We are not supposed to pray for stars.
Ukiamua kukaa katika uwepo wa Bwana, unavishwa vazi la utukufu na watu watakuona toka mbali, na kibali cha Bwana kitakuwa juu yako katika jina la Yesu.
When you decide to stay in the presence of God, you are clothed with the clothes of glory, and people that will see you from far, and the favor of God will be upon you in the name of Jesus.
Tukuze Yesu kwa makofi mengi.
Big hand to Jesus.
Faida ya uwepo wa Mungu.
The benefits of the presence of God.
Kwa nini tutembee katika uwepo wa Mungu?
Why should we walk in the presence of God?
Kwa nini tukae katika uwepo wa Mungu?
Why should we stay in the presence of God?
Sababu namba moja, kwenye uwepo wa Mungu ndipo mahali palipo na badiliko la kweli na la kudumu.
The first reason, in the presence of God is where that there is a transformation, the truth for transformation and sustainable.
Nje ya uwepo wa Mungu huwezi.
Outside of the presence of God, there is no changes.
Kwenye semina nikawaambia maandalizi yale yale, mikakati ile ile,
During the seminar, I said the same preparation, the same strategies, the same tactics that you are normally used to play, that you normally used to fast, will give the same answers, will give the same miracles.
mbinu zile zile unazotumiaga kuomba, unazofungaga nazo, zitakuletea majibu yale yale, zitakuletea miujiza ile ile. Hakuna jipya katika hilo.
Then there will be nothing new.
Lakini mwaka 2025 katikati ya uwepo wa Mungu liko badiliko la kweli na la kudumu katika jina la Yesu.
But in this year of 2023, in the midst of the presence of God, there is a true change of which is sustainable in the name of Jesus.
Nataka nikwambie, ni mbinu tofauti, mikakati tofauti, nguvu tofauti unazowekeza katika kumtafuta Bwana zitaamua matokeo tofauti, miujiza tofauti na kutendewa tofauti katika jina la Yesu.
I want to tell you, new strategy, new tactics, new power that you are investing in searching God will determine, will decide different answers, different miracles, and to receive different answers in the name of Jesus.
Mpe Yesu utukufu mwingi.
Give big hand to Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, church.
Kwenye uwepo wa Mungu kuna badiliko la kweli na la kudumu.
In the presence of God, there is a true change and which is sustainable.
Kule kuimba kwako kwa kila siku, ukitaka kubadilisha, sio kwa kufanya mazoezi sana, ni kudumu katika uwepo wa Mungu.
That the normal way of singing, when you want to change it, it's not doing many exercises, but it's about staying in the presence of God.
Huko atakubadilisha, atakupa mbinu tofauti, atakupa mikakati tofauti.
At that point, He will change you. He will give you different strategy, different tactics.
Kama unanielewa, piga makofi kwa Bwana.
If you understand me, clap hands to Jesus.
Lakini jambo la pili au faida ya pili ni kufanikiwa kiroho na kimwili.
But the second thing, the second benefit is to be successful spiritually and physically.
Kufanikiwa kiroho na kimwili.
To be successful spiritually and physically.
Watumishi wengi wa Mungu unaowaona waliofanikiwa kiroho na kimwili, siri kubwa ni kukaa katika uwepo wa Mungu.
Many servants of God that you see they are so successful, their secret, the big secret is to stay in the presence of God.
Biblia inasema Mungu ndiye atufundishaye kupata utajiri.
The Bible says, our God is the God who teaches us to profit.
Hakuna darasa lolote lililoandaliwa kwamba tukae Mungu asimame atufundishe kupata utajiri, lakini tunamshukuru kwa kuwa tukikaa uweponi mwake, huko ndiko kwenye majibu ya maswali yetu, huko ndiko kufundishwa namna ya kupata faida, huko ndiko kufundishwa miradi gani ufanye ili uinuliwe katika jina la Yesu.
There is no class, any class that has been prepared that we can sit somewhere and God come to teach me. But we thank Him because when we stay in His presence, that is where the answers of our questions. That's where we are trained how to be profitable. There is where you be trained what kind of project to attain.
Tukuze Yesu kwa makofi mengi.
Clap hands to Jesus.
Wiki hii tumekuwa na semina, na sio wiki ya kwanza, tumekuwa na wiki ya pili inaelekea ya tatu.
This week we had a seminar. This is like the third week in this prayer.
Kuna watu sio kwamba walikuwa wamebanana sana,
There are people. Not mean that they were so tight.
yaani walikuwa wanaendelea kupambana na akili zao, walikuwa wanaendelea kutumia namna yao wanayojua.
Their schedule were so busy. They were fighting with their. They were normally using their normal schedule.
Lakini ukweli ni huu, inawezekana toka Jumatatu mpaka Jumapili hujatengeneza kile ambacho ulikusudia.
But the truth is, it Might be from Monday up to this Sunday. You have done anything that you planned.
Sasa nataka nikutangazie, katikati ya uwepo wa Mungu, ukidumu kwenye uwepo wa Mungu, Mungu atakupa mbinu tofauti, atakupa mikakati tofauti, atakupa akili tofauti, na ukinyanyuka unakwenda kufanya wonders in the mighty name of Jesus.
But I want to declare for you today, in the midst of the presence of God, if you stay in the presence of God, if you dwell in the presence of God, He will give you different strategies, different minds. And when you raise up, you are going to do wonders, maajabu katika jina la Mungu lenye uweza.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Hata huduma, huwezi kutoka kwenye huduma ukasema nabadilisha namna ya kuhubiri.
Even the ministry, you cannot never, you cannot, after ministry, and then you say the same.
Hapana, lazima ukae kwenye uwepo wa Mungu.
You have to go to the presence of God once again.
Wiki hii nikasema, iko nukuu moja inasema, punguza muda wa kukaa na watu, punguza muda wa ushirika na watu, ongeza muda wa kukaa na Mungu Roho Mtakatifu, na ongeza muda wa kuwa na ushiriki na Roho Mtakatifu.
And I said this week, there's one quote say, reduce the time to stay with the people. Minimize the time to have fellowship with the people. Increase time to stay with God and the Holy Spirit. Increase time to have fellowship with the Holy Spirit.
Hapo utapata badiliko la kweli katika jina la Yesu.
In that point, you have a true change in the name of Jesus.
Mpe Yesu utukufu mwingi.
Give big hands to Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nini hatari ya kutembea nje ya uwepo wa Roho Mtakatifu?
So the danger of walking outside of the Holy Spirit.
Jambo la kwanza, mashambulizi.
The first thing is the attacks from the devil.
Mashambulizi.
Attacks.
Juu wakati ambapo Alhamisi tunajaa Roho,
On last Thursday when we were being powered with the Holy Spirit, few of you who were there, you saw how the Holy Spirit were doing the operation in the church.
wale wachache tuliokuwepo mliona Roho Mtakatifu akifanya operation mwenyewe. Alishuhudia binti moja akasema alikuwa haelewi kinachosemwa, yaani experience aliyoipata hana namna ya kutueleza.
One lady testified. She said she did not know what was happening. The experience that she received, she has no way to explain to us today.
Unajua wakati imetokea hapa, kwanza niwashukuru sana vijana wa protocol, walibadilisha mazingira ya hapa kwa sababu network ilikata ya duniani.
And I thank also the protocol leader. They changed the arrangement here because there were disconnection of earth.
Tulikuwa tumeunga mbinguni, wao wakatupenda zaidi ya kujipenda wao.
We were connected to heaven. And also they loved us instead of loving them.
Kwa hiyo walikuwa wanaokoa watu wasiumie, wasipate majeraha.
So they were helping to minister and ushering in the midst of the presence of God.
Katikati ya uwepo wa Mungu, mapepo yalikimbia yote.
The demons ran away.
Katikati ya uwepo wa Mungu, kansa ziliondoka.
In the midst of the presence of God, cancer went out.
Katikati ya uwepo wa Mungu, watu walifunguliwa matumbo.
In the midst of the presence of God, people were being released in the midst of the presence of God.
Katikati ya uwepo wa Mungu, watu walipewa maono mapya katika jina la Yesu.
People, they received new vision in the name of Jesus.
Mpe Yesu utukufu mwingi.
Give big hands to the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, church.
Kutembea nje ya uwepo wa Mungu, sababu nyingine, biashara zimefilisika kwa sababu tumefanya biashara
Now, walking outside the presence of God, another reason. Most of business, because we are doing business by our own minds.
kwa kutumia akili zetu. Wakati wa ujazo wa Roho Mtakatifu tuliangalia kitabu cha Yoeli 2 mstari wa 28, lakini tukagundua unabii ule ulikusudiwa ili tutakapomwagiwa Roho Mtakatifu tupewe maono na Roho Mtakatifu ili yatekelezeke katika jina la Yesu.
In the time being filled with the Holy Spirit, we were looking at the book of Luke, Joel, chapter 2:28, and we discovered there that the prophecy was purpose that when we receive the Holy Spirit, to receive new vision by the Holy Spirit so that we can accomplish.
Tukafundishana, tukagundua unafungua biashara kwa sababu umekaa na familia, mawazo yametoka kwa baba kwamba tufungue biashara ili tupate fedha ya kujikimu.
So we were trained and discovered you open business because you have stayed with the family. The minds came from the Father that let us open business so that we can get extra income.
Biashara inakufa, unafungua ya pili inakufa, unafungua ya tatu inakufa.
And the business died. You open another business and the business died. You open the third business and it died.
Tukagundua ya kwamba hayo maono hayakutoka kwa Roho, yametoka kwako wewe.
And then we discovered that that vision did not come from the Holy Spirit. They are coming from your own.
Tukaamua kujaa Roho na tukapokea maono mapya yanayotekelezeka katika jina la Yesu.
And we say, let us be filled by the Holy Spirit and receive new vision that can be accomplished in the name of Jesus.
Tukuze Yesu kwa makofi mengi.
Big hand to Jesus.
Maono yanayotekelezeka
The vision that can be accomplished comes from the Holy Spirit.
yanatokana na Roho Mtakatifu, yanapatikana katikati ya uwepo wa Mungu.
I attained the midst of the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Mimi nimeitwa kuhubiri Injili, lakini nataka nikwambie ndugu yangu ya kwamba sienendi kwa akili.
I'm called to preach, but I won't tell you, my brethren, I'm not just going with my mind.
Nimegundua siri ya kukaa muda mwingi na Mungu, kupunguza muda na watu, kuongeza muda na mbingu.
I have discovered the secret of staying many time with God, minimizing the time with people and increasing time with God.
Na ndiyo maana nikisimama nakwambia yuko Mungu aliyetenda muujiza, yuko Mungu aliyefanya hili na lile, kwa sababu hata kumwombea mtu mwenye vifungo huwezi kutumia akili zako afunguliwe.
That's why when I stand here, I say there is a God. There is God who did miracles. Because even to pray for a person with bondages, you cannot use your mind to release that person.
Lazima maelekezo kutoka kwa Mungu.
You must receive direction from God.
Tumia muda mwingi na Mungu, tumia muda mwingi uweponi mwa Mungu ili ufunguliwe na
Use more time with God. Use more time to be in the presence of God so that you can be
Waliokuwepo
I gave testimony for those who were there on the overnight last Friday.
siku ya mkesha. Mkesha ulikuwa wa ajabu, sijawahi kuexperience mkesha namna hiyo.
That overnight was a very wonderful. I have never experienced such kind.
Kama baba alivyotangulia kusema, na mimi nikwambie, wale wazazi walioitika wito wakaleta watoto, natamani nikuhakikishie kama Roho Mtakatifu aishivyo ndani yako, watoto wako wamebadilishwa kabisa katika jina la Yesu.
As pastor started saying, let me also tell you, all those parents who accept to bring children, I want to rest assure you, just like Holy Spirit did me, your children have totally been transformed in the name of Jesus.
Mwingine akajiuliza ya kwamba mimi sina mtoto nitakuwa.
And another person said, I don't have a child.
Kuna vijana walikuwa wameshika viuno, yaani watoto watakaotoka kwenye viuno vyangu hao ninawatenga kwa jina la Yesu.
What? Some of youth were holding their waist here. Their waist, their children who come from their waist. I am setting apart those children in the name of Jesus.
Akashuhudia kijana mmoja akasema, kwa hakika nimeng'oa leo, hakuna mzizi uliosalia, nimeng'oa mpaka mizizi yote.
One young man testified here. For sure I have uprooted now. There is no any kind of root that has remained. I have rooted out.
Akamalizia kwa kusema, hata mama yangu nimemng'oa.
And he concluded by saying, even my mom have uprooted her.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Yule kijana, hakikisha umemng'oa mama yako, alafu umemwacha uweponi mwa Bwana, usimuongoe na kumweka pembezoni.
That young man, make sure that you have uprooted your mother and put her in the presence of God.
Mtukuze Yesu kwa makofi mengi. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sikiliza ndugu yangu, uwepo wa Mungu haufananishwi na kitu chochote, haufananishwi kabisa na kitu chochote.
Listen, my dear brother. The presence of God cannot be compared with anything. You cannot compare with anything.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wale watoto mliokuja nao, angalia msiwaache nyumbani, wapeni sadaka ya shukrani, wafundishe kwamba tayari umefunguliwa.
So, don't leave those kids. Give them the thanksgiving offering that you are free now.
Sadaka hii katoe kwenye madhabahu ya Bwana ili kulinda kufunguliwa kwako.
Take this offering to give to the altar of God so that to protect the freedom you have.
Mtukuze Yesu kwa makofi mengi.
Give hands to Jesus.
Jinsi ya kutembea katika uwepo wa Bwana.
How to walk in the presence of God.
Jambo la kwanza,
The first thing,
huwezi kutembea ndani ya uwepo wa Bwana kama hujaokoka.
you cannot walk in the presence of God if you are not saved, if you are not received Jesus.
Bwana asifiwe. Uwe umeokoka kweli,
You have to be a born again Christian, a meaningful salvation.
umemaanisha wokovu. Katikati ya wiki nilikuwa nazungumzia wokovu, wokovu huu wa kimchongo mchongo.
In the midst of the week, I was talking about salvation. This fake salvation.
Nikasema wokovu ambao hujui umeokoka kwa ajili gani.
The fake salvation that you don't know the reason to follow Jesus.
Ukiulizwa kwa nini umemfuata Yesu hujui.
When you ask why do you follow Jesus? Why are you Christian?
Mwingine ukimuuliza wewe kwa nini umemfuata Yesu, anakuambia babangu na mamangu wameokoka.
You ask a person, why do you follow Jesus? Because my mom and my dad, they are Christian too.
Nikatoa mfano nikasema Petro alikuwa Mchaga,
And I gave an example. And I said, Peter was like a Chaga.
haijaandikwa, watu ndio wanasema.
It is not written, I'm paraphrasing.
Sasa Petro alipoambiwa acha vyote unifuate,
Some people say. So when Peter was asked to leave everything and follow me, and you know all those kind of Chaga tribe, how do they normally do?
Wachaga mpo? Uzuri BMCC tuna wachungaji Wachaga wawili tumehudumu hapa na tuko vizuri, tumeokoka kwenye eneo yenu.
I know in our here at BMC we have two and we are good, we know. We are departing from that area.
Sasa Mchaga ukimwambia acha unifuate,
So if you tell this Chaga tribal, leave and follow me, they have small calculator in their pocket.
wana kalikuleta kadogo mfukoni, anakuuliza babangu,
So he asked him, my daddy, I know this is a very tough thing.
hili jambo kwa kweli ni zito meko.
Eh?
Mimi ninaye mtoto na nina mama watoto naye, naacha hawa wote meko, alafu biashara inalipa hii kweli?
I have a child, and I have my mom, my wife. And then, guy, I just leave these things, how this business is going to pay.
Naacha kuvua samaki, naacha kutafuta chenji,
I'm departing from fishing. I'm living from searching money.
biashara inalipa.
How does this business going to pay?
Yesu akamwambia, sikiliza Petro,
And Jesus responded to Peter, in this earth, he said,
mara 100. Akamwambia mzee, usiongee la pili, ngoja, mara 100 ni nini?
100 times.
Unajumlisha nini ifike 100?
And he asked him, what do you mean?
Yaani Wachaga wana reason kwanza kabla hajaamua kwenda huko.
So, Chaga tribal, they normally reason before they go to business.
Nataka nikwambie, wokovu ninaozungumzia ni wokovu ambao umedhamiria, umefanya maamuzi, ukaokoka, ndio utakao kusaidia kudumu katika uwepo wa Mungu.
I want to let you know, the business, the salvation I'm talking is about the meaning and intention you make to follow Jesus. And that they will help you to stay in the presence of God.
Piga makofi kwa Yesu. Lakini jambo la pili, zingatia maombi kwa umuhimu.
But the second thing, observe, care about prayer.
Maombi. Yaani kati ya vitu ambavyo ningekushauri kama dada yako mkubwa, ndani ya siku 62 za kuweka msingi wa mabadiliko,
Among many other things I could advise you as a Lord's sister, in the 62 years of prayer putting changes, please never depart from prayer time.
usikosekane kwenye maombi. Asubuhi panga kuomba, mchana omba, jioni omba, usishinde njaa.
In the morning, plan to come to pray. In the afternoon, plan to pray. In the evening, pray. Never just fast without praying.
Hiyo itakusaidia kudumu katika uwepo wa Mungu.
That will help you to dwell in the presence of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, church.
Niliwaambia kwenye mkesha, wakati nilikuwa nimepata taarifa ya kuhudumu,
I told you last overnight, when I was being told to come and preach, the Holy Spirit gave a message of revival and change.
Roho Mtakatifu akanipa ujumbe wa uamsho na mabadiliko. Nikaanza kubadilika mimi.
And I started changing myself.
Nikamwambia Mungu, ninachofanya sijawahi kufanya.
And I said, God, what I'm But the day of revival, 24 hours I will not sleep, speaking to you so that you can go to accomplish what you did on the day of Pentecost.
masaa 24 nitakuwa macho kuzungumza na wewe ili ukatende kile ulichofanya siku ya Pentekoste. Kwa hiyo toka siku ya Jumatatu nikimaliza huduma hapa kanisani, napumzika masaa 2, lakini narudi magotini kulalama mbele za Bwana.
So from morning of Monday, when I was departing from this service, I was resting 2 hours and came back to kneel down to pray to God.
Usitegemee itakuwa kawaida, usitegemee mtembeleo wa kawaida, kwa sababu Mungu amepewa muda mwingi na uwepo wake ndio ambao unatoa majibu ya maswali yetu.
Expect not to be the same. Expect not the visitation of normal way. Because God has given more time. And His presence is the one gives the answers to our questions.
Tembea katika uwepo wa Mungu.
Walk in the presence of God.
Mpe Yesu makofi.
Give big hand to Jesus.
Lakini lingine, jenga tabia ya kukusanyika na wengine katika ibada.
Another thing, be the character of gathering together with others.
Angalia, usitafute sababu.
Don't have reasons.
Sikiliza niwaambie, tumetumia akili nyingi sana kuhangaika huku na kule, lakini kitu cha msingi hatujapata.
Many times we use our minds to struggle there and here. But in fact, the best thing we have not received.
Hebu mwaka huu uwe wa mabadiliko.
Let this year be the year of change.
Hebu badilisha ratiba zako kulingana na somo hili la kubadilika.
Change your schedule. Change your schedule to this reason.
Badilisha maombi yako, badilisha muda wa kukaa uweponi mwa Roho Mtakatifu.
Change the way you pray. Change the time that you use to stay in His presence.
Muda uwe mwingi kuliko muda wa mambo yako.
Make many time to stay in the presence more than your time.
Hudhuria ibada.
Come to service.
Siku ya Jumapili kimsingi ni kumshukuru Mungu, lakini katikati ya wiki ni siku za kuhudumiwa na Mungu.
Of course, on Sunday is the day of thanksgiving. But in the middle of the week is the day we encounter with God.
Tenga muda wa kukaa na Roho Mtakatifu.
Set time. Set time to stay with the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Simama kwa miguu yako,
Raise on your feet now.
mtukuze Bwana kwa makofi wakati tunasimama.
Big hands as you are raised on your feet now.
Uwepo wa Mungu huwezi kufananishwa na kitu chochote.
The presence of God cannot be compared with anything.
Katikati ya uwepo wa Mungu uko uponyaji wa kudumu.
In the midst of the presence of God, there is healing.
Kwenye uwepo wa Mungu yako mabadiliko ya kweli na ya kudumu.
In the presence of God, there is a true changes.
Kwenye uwepo wa Mungu yako maisha mapya.
In the presence of God, there is new life.
Kwenye uwepo wa Mungu kuko kuja pamoja, kuko kuvuna pamoja, kuko kuamini pamoja, kuko kutoa pamoja, katika jina la Yesu.
In the presence of God, there is to come together. There is harvesting together. There is believing together. There is giving together. In the name of Jesus.
Mtukuze Yesu kwa makofi mengi.
Give big hands to Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, church.
Kama unaona maisha yako ni yale yale,
If you see your life has been the same.
kipindi kilichopita muda mfupi
Last time we gave offering here.
tumetoa matoleo, kama ile sadaka uliyotoa ni ile ile ya kutoka mwaka jana,
If you are used to give the same offering like from last year, decide to change.
kubali kubadilika. Kama unahitaji kubarikiwa kwa viwango vingine, badilika leo.
If you want to be blessed in another level, change today.
Kama unahitaji kufunguliwa milango, fanya mabadiliko.
If you want to receive new doors, make changes.
Tumetoa ahadi nyingi kwa ajili ya ujenzi, kwa ajili ya bajeti ya kanisa.
We have different kind of pledges for the budget of the church.
Inawezekana ulifanya kwa kawaida, lakini
You might maybe you did in a normal way, but you are expecting to receive in a miracle way.
unategemea kubarikiwa kimuujiza. Fanya mabadiliko leo.
Make a change today.
Nenda kamwambie mtumishi wa Mungu, mchungaji, kwamba nimebadilika, nataka kufanya agano jipya na Mungu.
Go and tell the pastor, I have changed and I want to make a new pledge.
Utaona Mungu akikubariki kwa viwango vya juu.
You see God going to bless you in a higher level.
Kutoa kwa viwango kwa juu
From